Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Kwa ndugu zangu, nataka kuwaambia kwamba kuamini tena baada ya kuumizwa ni ujasiri wa kipekee. Nasema kwamba kuamini tena baada ya kuumizwa, huo ni ujasiri wa kipekee wa ndugu zangu. Kuna watu wametelekezwa, kuna watu wamesalitiwa, kuna watu wamezulumiwa, kuna watu wamekata imani kabisa. Lakini ndugu yangu, pale unapokuja kuamini tena baada ya kuumizwa, wewe ni mjasiri wa kipekee. Fikiria, ulikuwa umempenda mtu sana, na huyo mtu kafikia kukuacha kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Wewe kuja kumwamini mtu mwingine tena si rahisi kabisa, na ukichukua hatua hiyo, basi wewe ni mjasiri wa kipekee. Kuna mtu mmeanza project naye pamoja na ikafikia hatua akaja kukudhulumu mali hizo. Ndugu yangu, wewe kumwamini mtu mwingine wa kufanya naye project hapo baadaye tena, basi wewe utakuwa mjasiri, maana wengi wao wanakata imani kabisa. Fikiria ndugu yangu, maisha tunayoishi, bado ulikuwa kwenye umri ambao unategemea baba na mama waweze kukusaidia, lakini baba na mama wamefikia kutengana katika mazingira ambayo sio mazuri kabisa, na unabaki peke yako, wala unakosa msaada wote ule. Unafikiri kweli utakuja kuamini tena mtu mwingine hapo baadaye? Sina uhakika. Na pale utakapomwamini mtu mwingine tena, basi wewe utakuwa ni mjasiri wa kipekee. Watu wanatelekezwa, watu wanahangaika kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu wanafikia kukata tamaa kabisa katika dunia hii tunayoishi kwa sababu ya yale matendo waliotendewa, lakini hao watu wanafikia hatua ya kuja kuamini watu wengine tena. Basi watu wote hao ni majasiri wa kipekee. Na kama unaamini ndugu yangu kwamba pale ambao umekosewa, pale ambao wewe umeumizwa, na sio kuumizwa hivi, umeumizwa kabisa kimoyo, ambao moyo wako umesononeka mpaka umefikia hatua ya wewe kukata tamaa hata ya kuishi, lakini hapo baadaye tena unakuja kumwamini, tuseme mfano mtu mwingine anaweza kawa mwanaume wala mwanamke, ambao tena umekuja kuanza mahusiano naye upya tena, basi wewe utakuwa mjasiri wa kipekee. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.